Kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu.
Machozi na simanzi vimetawala baada ya kutokea kifo cha makamu wa kwanza wa rais wa serikali ya mapinduzi Zanzibar SMZ Maalim Seif Sharif Hamad. Mfahamu Maalim Seif Sharif Hamad. Seif Sharif Hamad amezaliwa tarehe 22 Oktoba mwaka 1943 na kufariki tarehe 17 Februari mwaka 2021. Maalim Seif alikuwa mwanasiasa wa Tanzania ambaye aliwahi kuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Maalim Seif aliwahi kuwa katibu mkuu wa chama cha upinzani cha wananchi CUF na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar hadi tarehe 18 Machi mwaka 2019 alipotangaza kujiuzuru kutoka CUF na kujiunga na chama cha ACT Wazalendo, na alipewa kadi ya kwanza ya ACT Wazalendo na pia alishinda uteuzi wa chama kwa mgombea urais wa mwaka 2020 kwa Zanzibar. Serikali ya Tanzania imetangaza kwamba amefariki Jumatano tarehe 17 Februari mwaka 2021 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alikokuwa amelazwa kwa matibabu. Maalim Seif mwaka 1950 hadi mwaka 1957 alisoma shule ya msingi katika Uondwe na shule ya wavulana ya Wete huko visiwani Pemba, Zanzibar. Alianza masomo yake ya sekondari kutoka mwaka 1958 hadi mwaka 1961 katika shule ya sekondari ya King George VI Memorial katika mji wa Zanzibar. Hamadi aliendelea kuhudhuria masomo ya shule ya upili katika shule hiyo kutoka mwaka 1962 hadi mwaka 1963. Baada ya kumaliza shule ya upili mnamo Disemba 1963, kwa miaka 9 iliyofuata, mwaka 1964 hadi mwaka 1972 alizuiliwa kuendelea na masomo ya chuo kikuu kwa sababu alitakiwa kujaza nafasi moja katika utumishi wa umma iliyosababishwa na kuondoka kwa maafisa wa Uingereza huko mwaka 1964 baada ya kuomba kufanya hivyo na serikali mpya ya mapinduzi ya Zanzibar. Alichapishwa kufundisha katika shule ya sekondari kabla ya kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam mnamo mwaka 1972 hadi mwaka 1975 na kuhitimu na BA. Heshima yake katika sayansi ya siasa, utawala wa umma na uhusiano wa kimataifa, Maalim Seif Sharif Hamad aliwahi kuwa mjumbe wa Baraza la Mapinduzi ya Zanzibar na waziri wa elimu wa Zanzibar mnamo mwaka 1977 hadi mwaka 1980. Alikuwa mwanzilishi wa Baraza la Wawakilishi la Zanzibar mwaka 1980 hadi mwaka 1989 na kuwa mbunge wa Bunge la Tanzania mwaka 1977. Alikuwa mjumbe wa kamati kuu na kitaifa, kamati ya utendaji ya Chama cha Mapinduzi CCM, chama tawala cha Tanzania mnamo mwaka 1977 hadi mwaka 1987. Akawa mkuu wa idara ya uchumi na mipango ya CCM mwaka 1982 hadi mwaka 1987 na waziri mkuu wa Zanzibar kutoka tarehe 6 Februari mwaka 1984 hadi tarehe 22 Januari mwaka 1988. Mara tu baada ya kufutwa kazi, alifukuzwa kutoka chama pekee cha kisheria, Chama cha Mapinduzi CCM, baada ya mabishano na viongozi wa chama hicho kuanzia Mei mwaka 1989 hadi Novemba mwaka 1991, na alifungwa kama mfungwa wa dhamiri. Wakati Tanzania ilipopitisha mfumo wa vyama vingi vya siasa mnamo mwaka 1992, Hamadi pamoja na wanachama wengine wa zamani wa CCM walianzisha chama cha Civic United Front kwa maana ya CUF CUF, na uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ulifanyika mnamo mwaka 1995 Na Hamadi alikuwa mgombea wa CUF kwa urais wa Zanzibar. Alishindwa chupu chupu na mgombea wa CCM Salmin Amour akishinda kwa kura asilimia 49.76 ya kura ambazo alipigiwa, wakati huu Amuri akipata kura asilimia 50.24 na CUF waliweza kukataa matokeo hayo. Hamadi alishindwa tena katika uchaguzi wa mwaka 2000 na mgombea wa CCM Amani Abedi Karume, ambapo Maalim alipata kura 32.96 ya kura 67.6 ya Karume. Timu ya Jumuiya ya Madola ya Mataifa ilielezea uchaguzi huo. Katika uchaguzi uliofuata mnamo tarehe 30 Oktoba mwaka 2005, kulingana na matokeo rasmi, Hamadi alishindwa tena na Amani Abedi Karume, ambapo alishindwa kwa kura 46.07 asilimia ya kura kwa asilimia 53.18 ambazo alizipata Karume. CUF ilipinga tena uchaguzi huo na kukataa kumtambua Karume kuwa rais, na hatimaye walisusia sherehe ya kuapishwa kwa Abedi Karume kama rais. Uchaguzi wa muungano mnamo Disemba 2005 ulifuata mtindo kama huo kwa Zanzibar, na CUF ilibeba Pemba lakini sio Unguja. Mnamo tarehe 31 Oktoba mwaka 2010, Watanzania walipiga kura kumchagua rais wa Tanzania na Zanzibar, na Hamadi aligombea uchaguzi huo pamoja na Dr. Ali Mohamed Shein wa chama tawala cha CCM ambaye alitangazwa mshindi siku ya Jumatatu ya tarehe 1 Novemba mwaka 2010 na aliweza kupata kura 179,809 dhidi ya kura 175,338 za Maalim Seif. Ushindi wa Dr. Shein ni sawa na asilimia 50.1 ya kura zote 364,924 zilizopigwa, wakati Hamadi alipata asilimia 49.1. Mnamo Oktoba 2015 Hamadi aliingia tena katika kinyang'anyiro cha uchaguzi na aliweza kushindwa tena katika uchaguzi huo mbele ya Dr. Ali Mohamed Shein. Hamadi alikuwa makamu wa kwanza wa rais kabisa wa Zanzibar wakati Dr. Shein alipoapishwa kuwa rais wa Zanzibar. Mnamo Machi mwaka 2016 Hamadi alikataa kushiriki katika marudio ya uchaguzi uliomleta Dr. Shein madarakani ikiwa ni kinyume cha sheria. Maalim Seif katika uchaguzi wa mwaka 2020 aliweza kugombea tena na kuweza kushindwa mbele ya Dr. Hussein Mwinyi ambaye ndiye rais wa sasa wa Zanzibar. Mnamo Disemba 8, 2020 Maalim Seif aliapishwa kama makamu wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kipindi cha miaka 5. Turejee nyuma kidogo katika maisha ya upambanaji juu ya siasa. Maalim Seif mnamo Aprili 2020 alikamatwa na kushtakiwa kwa mashtaka ya kudaiwa kuwashambulia polisi na kuwaibia bunduki. Hatimaye mashtaka hayo yalitupiliwa mbali na mahakama ya hakimu mkazi Zanzibar mnamo Novemba mwaka 2003. Maalim Seif alilazwa hospitalini tarehe 29 Januari 2021 na amekufa akiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam tarehe 17 Februari 2021 na amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 77. Baada ya kifo chake, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo. Kazi yake ya mwisho kisiasa aliifanya mapema mwaka huu 2021 ambapo alifanya ziara wilayani Chato mkoani Geita, wakienda nyumbani kwa Rais Magufuli wakiwa ameambatana na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Katika kazi yake hiyo, Maalim Seif alizungumza maneno haya.
Na mazungumzo ambayo mimi matumaini kwamba kiongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko pamoja na sisi, hasa katika suala zima la kuimarisha umoja, upendo na maelewano katika visiwa vya Unguja na Pemba. Nimefarijika sana kumsikia mwenyewe Mheshimiwa Rais akituhakikishia kwamba yuko pamoja na sisi na atatuunga mkono kwa hali na mali. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Lakini mshukuru vile vile rais wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, naye vile vile kuwepo pamoja na Kwa pamoja tukaweza kuchangia mawazo, na nadhani kumsikia Mheshimiwa Rais Magufuli imetupa moyo zaidi sisi wa kuzidi kuwaunganisha Wazanzibari ili tufikie yale malengo ambayo yanatarajiwa. Kwa hivyo, kwa hayo machache, nakushukuru Mheshimiwa Rais, na kushukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na washukuruni waandishi. Asanteni sana.
Kifo kimemchukua nguli huyu wa siasa nchini Tanzania. Pumzika kwa amani baba yetu. Daima Watanzania wataenzi mema na kudumisha na saa zako njema enzi za uhai wako. Hii ni Uhondo TV. Jina langu naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali.
Kwa masikitiko makubwa na kujulisheni kuwa leo tarehe 17 Februari mwaka 2021 majira ya saa 5 na dakika 26 asubuhi, makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Maalim Seif Sharif Hamad amefariki dunia. Maalim amefariki wakati akiendelea na matibabu katika hospitali ya Muhimbili ambako alikuwa amelazwa tokea tarehe 9 Februari mwaka huu.